Ni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mikate milaini mitamu inaitwa ensaimada. Kwa mikate hiyo mimi hapo natumia unga wa ngano vikombe 4, unga mweupe, na tatumia sukari robo kikombe, sukari ya kawaida, na pia chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai yani, na hamira vijiko 2 na robo vya chai, yani ni gram 7, au kama utatumia pakti basi itakuwa ni kipakti kimoja kidogo. Tutachanganya vizuri kuhakikisha kuwa viungo vyetu vote vimechanganyika sawa sawa. Baada hapo tunaweka mayai, na mayai yangu mawili hapo ambayo sio ya baridi, yani room temperature. Tutayapiga kidogo. Kimaliza hapo tutaweka na maziwa. Unaweza kuchanganya maziwa na mayai pia inafaa. Na maziwa yawe ya vuguvugu kikombe kimoja, yani umoto wa vuguvugu. Alafu tutachanganya, tutaanza kukanda unga wetu. Unga wa ensaimada unapendeza uwe mlaini, mwepesi na una nata nata, lakini uwe umeshikana vizuri. Kwa hivyo utaanza kukanda hivi, na ukiwa unga mlaini na mwepesi ndio ensaimada zako zinakuwa nzuri sana ndani na zinakuwa laini na nyepesi. Basi kama mnavyoona hapo. Kwa hivyo mimi nitahamisha, nitaendelea kusukuma, yani kukanda. Na ensaimada zinatoka Spain na pia zinalika nchi nyingi, hasa Philippines, kwa sababu Philippines ni nchi ambayo ilikuwa imetawaliwa na watu wa Spain. Kwa hivyo wamepata vitu hivi, yani wanajua vitu hivi. Na wao wanatia cheese ndani, lakini wa Spanish wenyewe wanatia vitu vya jam, lakini mimi huwa natia hata nuts na vitu vya aina mbalimbali, na inaliwa sana kwa chai ya jioni au pia na asubuhi na brunch pia inapendeza. Kwa hivyo unga wangu ulikuwa tayari, lakini niliuhisi mzito sana, nikaongeza maji kidogo. Kama nilivyosema, nataka unga uwe mlaini na mwepesi, na kwa hivyo ni vizuri uwe unanata hivi, usiwe yani mgumu. Okay? Kwa hivyo utausukuma kiasi dakika 5 au 7 jumla yani. Kimaliza kama mnavyoona unga wangu tayari kama hivi ndo unapendeza. Alafu nimeweka kwenye bakuli. Kwenye hilo bakuli nimetia mafuta ya alizeti. Unaweza kutumia mafuta yoyote ambayo hayana harufu, kiasi vijiko 2.5 vikubwa mpaka 3. Na haya mafuta yanasaidia huu unga kulainika na kuwa una moisture. Moisture ni hauwi mkavu. Okay? Alafu utafunika, utaweka kiasi dakika 30 mpaka 45 mpaka upande vizuri, yani umuke. Wangu umetumia dakika 35, sasa hivi niko tayari kusukuma na taushusha chini na umeukata mapande mawili. Nitakuonyesheni aina mbili ya kufunga za kusukuma hizi ensaimada. Mara nyingine huwa nafanya ndogo ndogo sana, natumia cupcakes, ile bati la cupcakes, lakini kwa leo tutafanya kubwa. Kama mnavyoona hapo, mimi naitandaza kwa mkono tu, lakini unaweza kutumia kifimbo kusukuma. Nataka unga wako uwe mwepesi utakavyoweza, kwa hivyo hakikisha sehemu yako ya kukandia ni kubwa sana. Na ensaimada sana wanakuwa wanatumia lard, au unaweza kutumia Crisco au Kimbo. Crisco ni kama Kimbo, lakini leo mimi hapa nitatumia siagi. Lard ni fat, yani mafuta ya nguruwe ambayo kwetu sisi wengi hatutumii, kwa hivyo natumia Crisco au Kimbo. Crisco na Kimbo ni sawa sawa, lakini kwa leo mimi nimetumia siagi. Hii video niliwahi kuifanya 2015, wakati ule nikatumia Crisco, lakini baadaye nikajaribu siagi. Nimependa sana na siagi, ladha yake nzuri, lakini texture na kila kitu ukitumia Kimbo au Crisco pia sio mbaya. Kwa hiyo mnavyoona hapo naitandaza siagi yangu, na hakikisha siagi yako ni nyepesi, yani lakini inashikika bado kama hivyo, ni baridi baridi lakini ni nyepesi. Na kwa hapo leo mimi nilitumia jam ya nanasi ambayo nilipika na tangawizi mbichi, lakini unaweza kutumia jam yoyote utakayopenda. Na hizi ensaimada unaweza kuzitengeneza mapema usiku, ukaziweka ndani ya friji, baadaye zikaumuka polepole, ukazichoma asubuhi. Ni dakika 15 tu Naona, alafu tunafunika vizuri kama hivyo, alafu utaroll mpaka utamaliza unga wako. Hiyo ni ensaimada kubwa niliyofanya. Na kama nilivyosema, unaweza kufanya size yoyote utakayopenda na unaweza kuweka kitu chochote ndani, hasa kitu cha sukari kama ni jam ya strawberry au yani chochote mwenyewe unaweza kuwa mbunifu. Alafu sasa hivi tutaizungusha hivi na hakikisha kama ile nini unaita seam, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili seam, yani pale palipo hiyo ya kufungi ikae chini, yani isionekane juu, kama mshono ya mshono ya ukae juu, ukae chini, yani usikae juu, ili ukisha kuokeka inakuwa inapendeza kwa rangi. Okay, kwa hivi sasa hivi mbili zilizobakia nimekata mara nne, nimetaka za kiasi tu, lakini unaweza kufanya ndogo zaidi. Kama nilivyosema, unaweza kutumia cupcake liner au muffin yale tin ukatengeneza ndogo ndogo pia ukazijaza. Mimi mara nyingi huwa naweka saa nyingine kama cinnamon sugar, naweka nuts. Okay, kwa hivyo hii ya pili ndogo nimeitia ile ile jam nilikuwa nataka kuimaliza. Taifunga kama hivyo, kama vile ya mwanzo, lakini hii ni ndogo yake. Na hii ndogo sikuifanya yani pana sana, kwa hivyo ndani inakuwa sio itakuwa ina unga unga, yani ina nyama nyama ndani, sio kama ile kubwa. Alafu tutazungusha kama kawaida. Tutaweka. Ni chakula kizuri sana kwa brunch na breakfast. Kama nilivyosema, siku za holiday ni vizuri, unaweza ukaweka usiku, asubuhi, dakika 15 unachoma, au jioni pia kwa chai. Hiyo hapo nimetumia pistachio na asali na rose water. Nilikuwa nataka kujaribu vipi ladha yake itakuwa. Imekuwa nzuri, tumeipenda sana. Lakini wenyewe wa Spanish hawafanyi nuts, wanafanya jam tu, na Wafilipino wanafanya nini cheese. Nilikuwa nimesahau kuweka siagi, kwa hivyo ndo nilikuwa naweka siagi hapo. Na tutatumia moto wa 375 Fahrenheit. Utabake kiasi dakika 15 tu au mpaka ishike rangi vizuri. Na ni nzuri sana, laini, hazina masukari mengi. Na nimemaliza zote nne kwenye sinia yangu kama mnavyoona. Nimeweka machungwa hayo ili kupata ule urefu, ili mikate yangu iumuke kwa kupanda juu kwa vizuri. Na utaweka kiasi dakika 30 mpaka 40, inategemea na moto ulipokuweko. Alafu itakuwa tayari kuchoma. Mimi tayari ilichukua kiasi dakika 40 kama mnavyoona. Sasa hivi tutapaka mayai. Unaweza pia kupaka siagi kama utapenda. Utapaka mayai vizuri ili tupate rangi nzuri wakati wa kuoka. Hapo tumeshamaliza kuoka, imechukua dakika 18 na mikate yetu mizuri kisha kupoa kidogo. Tahamisha, tuko tayari kuserve kama mnavyoona. Alafu umemwagia na sukari ya unga. Na hii unaweza ukaila pia siku ya pili ukiifunika vizuri, inakuwa bado milaini. Sisi leo tumekula breakfast. Ngoja tukate ndani muone ulaini wake kama mnavyoona. Na ndani inakuwa kidogo kama unavyofanya croissant au puff pastry, ile siagi ndo inakuwa imefanya namna hiyo mkate kuwa hivyo. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asanteni sana.